Amen. Barikiwe sana wana wa gospel. Wapigie tena makofi. Mungu akishasema ndio, hata kama wanadamu wangesimama kupinga, bado Mungu atasema ndio. Jipigie makofi kwa sababu Mungu amesema ndio. Kwa mwaka huu unapeta. Mwambie jirani yako, kwa mwaka huu unatoboa. Ehe, barikiwe sana. Wakati huo nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya utambulisho. Haleluya. Mwangalie jirani yako, labda anaenda kutambulishwa. Atakuwa ni mgeni sana au sio mgeni? Amempigie makofi baba mchungaji anaposimama kwa utambulisho. Amen. Karibu baba.
Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninawasalimia wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha sana EAGT Jordan Tembo. Tunawakaribisha sana ndugu wote katika Kristo. Haleluya. Nimepewa kanafasi kadogo sana kakuweza kutambulisha halaiki hii yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa muhimu mno. Wanasema pahala huwa pana wapahala pake. Ili pahala pawe pahala, panahitaji watu wa pahala kupafanya kuwa pahala. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Ndio mtu wa kupafanya mahala hapa kuwa pahala. Kwa hiyo uwepo wako tunautambua kwa namna hii. Mungu akubariki sana na endelee kukubariki mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapika chungu kimoja, lakini mafiga yapo tofauti tofauti. Lakini chungu ni kile kile, chakula ni kile kile. Walikinywea kikombe kimoja katika mwamba ule ule wa Roho. Na mwamba uliokuwa unawafuata alikuwa ni Kristo. Aliye wa Kristo ninajua yuko hapa. Amen. Aliye wa Kristo ninajua yuko hapa. Omba maiki muweke vizuri. Basi naomba wale wanaohusika na kukaribisha watu waone watumishi wa Mungu, naomba tukaribie maeneo haya huku. Ichukue nafasi tu, kama kuna watu wamekwisha kufika huko, wageni wakaribie mahali hapa. Wachungaji msikae huko, wamama wachungaji msikae huko. Kama kuna mama mchungaji amekaa huko, kwa heshima na taadhima niombe nimuinue popote pale alipo aje huku. Watumishi wote ambao barua ziliwafikia, najua wanaojua maana ya kazi ya Mungu watakuwa wamefika tu, labda kuwe kuna jambo lingine. Amen. Naomba tuchangamke basi, wale ndugu waje haraka haraka ili nifanye utambulisho hapa tumalize. Tunaendelea kuandaa watu wafike. Wenyeji achieni wageni wakae. Yaani kwa uzito wa pahala hapa, kwa uzito wa pahala hapa umesadifiwa na jinsi tu watu walivyopigilia. Wamekuja bila mchezo hapa. Ukiangalia upako wa gospel, Bwana acha. Hawa watu wakisimama hapa hawana mchezo.
Angalia Ebeneza kule, na wenyewe ni watu hatari sana. Wametoka Ukraine juzi juzi tu. Wametoka Ukraine juzi juzi tu, wameimba wimbo huu mpaka vita ikasimama masaa mawili, hamna kupigana. Amen. Tunawaona, sijui jina nisemeje, hawa ndugu zangu, jirani zangu hapa chini kwa baba yetu, inaitwa kwaya, inaitwaje? KPC. Pigia makofi mazuri kabisa KPC.
Amina.
Basi nadhani utulivu umekwisha kupatikana kwa kiasi, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uniazime hayo masikio ya Roho Mtakatifu, sio ya kwako, ni ya Roho Mtakatifu. Naomba uniazime hayo ili nipate kufanya utambulisho. Nadhani nianze na meza kuu huku, alafu nitamwacha mtu mmoja tu. Baada ya hapo nitahamia upande wa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba nimuinue mama wa viti maalum apate kutusalimia. Karibu sana mama. Amen. Basi huyo tumemtoa Urusi juzi juzi tu hapa, tukasema aje, na yeye amefika na ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi mazuri kwa mama yetu mzuri anayetupenda. Nifuate mama anayefuata apate kutusalimia tena. Utanisamehe cheo nimesijui, utanisamehe. Mwenyekiti wa kijiji, haleluya. Hebu piga makofi mazuri mengine. Amen, amen. Hiki kijiji hiki hakiwezi kuwa salama pasipo huyu mama. Ukiona tunajitanua tanua hapa, yupo mama ambaye anatufanya tuwe na amani. Amina. Mungu akubariki sana mama. Karibu mtumishi wa Mungu. Salimia halaiki hii na kupenda mno. Amen.
Haleluya.
Hakuna maiki nyingine ya kutembea.